Unakumbuka wakati wanafunzi wa Yesu Kristo wakamletea samaki mbili na mikate mitano na akaifanya ilishe watu 5,000? Ilikuwa muujiza mkubwa sana. Yesu Kristo ana uwezo wa kutenda miujiza. Na kuna mtu ambaye amewahi kusema kwamba si kazi yetu kulisha wale watu 5,000, ila ni kazi yetu kumletea Yesu samaki na mikate. Sisi tunamletea Yesu roho zetu, mioyo yetu, matendo yetu mazuri, matendo ya huruma, matendo ya kupenda majirani na hata maadui zetu. Tunafanya vitu hivyo vidogo vidogo, halafu yeye anayafanya yawe na athiri kubwa sana. Hata nimeona hiyo hapa mtandaoni. Mimi ni mtu wa kawaida tu, ninafanya video kuhusu mawazo yangu, halafu Yesu anaweza kuwezesha hiyo video ifikie watu wengi na iwaguse. Na hata katika maisha yako kuna vitu ambavyo unaweza kufanya. Unaweza ukamletea Yesu samaki na mikate. Inaweza kuwa matendo, inaweza kuwa maombi, inaweza kuwa video, inaweza kuwa nini. Kuna vitu vingi. Na ukimletea yeye ataongeza mpaka ataweza kubariki watu wengi sana. Ndo kazi Yesu anafanya. Kwa hiyo nimependa kushuhudia hiyo tu. Yesu ana uwezo wa kuchukua jitihada zako ndogo na kuzifanya ziwe kubwa kwa ajili ya kubariki maisha ya watu wengine. Na hata inaweza ikawabariki kwa njia ambayo wewe hautaweza kuona. Kwa mfano, unaweza ukapita mtu, unatabasamu tu, unamsalimia, halafu unaenda zako. Na labda huyo mtu alikuwa na huzuni, alikuwa anateseka, lakini hiyo kitendo kidogo cha huruma imempa moyo kidogo. Halafu baadaye kuna mtu mwingine ambaye anakutana naye, anamtia moyo zaidi. Yesu anafanya kazi zake, na mara nyingi anafanya kupitia kwa watu ambao wanajitahidi kidogo kidogo, na Yesu anaongeza. Anaongeza, na kwa njia ya Roho Mtakatifu anagusa mioyo ya watu. Ndo kitu ambacho nimependa nishiriki leo. Tuwe wema kwa wenzetu, tusaidiane na tumtumikie Yesu Kristo. Yeye ataongeza jitihada zetu na atabariki watu wote na atatusaidia tuwe tayari kwa wakati atakaporudi tena. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema.